Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Habari ndugu watazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa, TV pendwa. Leo tunawaletea makala tamu ambayo pengine uliwahi kusikia ama kusimuliwa. Makala hii, jiwe kubwa linalocheza nchini Tanzania. Pengine sasa unaweza ukajiuliza ni jiwe la namna gani na hili jiwe lipo sehemu gani? Hivyo basi usitoke, kaa na sisi mwanzo wa makala mpaka mwisho wa makala. Na kama bado haujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu ili uwe unapata vipindi vyote kabisa. Na hapo pembeni kuna sehemu ya kikengele, kibonyeze. Kengele hii itakusaidia kupata habari zetu na makala zote na vipindi vyote vinavyokuja. Asante sana, twende pamoja. NYABUREBEKA. NYABUREBEKA ni jina la jiwe kubwa linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania katika kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukara, mkoani Mwanza. Kitu cha kushangaza au kuvutia ni kuwa jiwe hili linacheza. Pengine unaweza ukawa na maswali sasa hapo, linacheza kwa namna gani? Jiwe hilo huanza kucheza mara baada ya mtaalamu wa kulichezesha jiwe hilo kuanza kuliimbia na kuligusa kwa mkono au kulisukuma na mguu mmoja. Jiwe hili ambalo wataalamu wa kisayansi wanalikadiria kuwa lina uzito zaidi ya tani 20, uzito ambao kwa nguvu ya mguu wa binadamu wa kawaida hauwezi kulisukuma. Haya ni maajabu ya dunia jamani, na vitu vyote hivi unavipata hapa hapa. Twende pamoja. Lakini hali ni tofauti kwa mzee Kakuru Makorokoro na familia yake yote, ambapo mpaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 12 ana uwezo wa kulisukuma jiwe hilo likacheza au kutikisika. Pengine labda unaweza sasa ukawa unapata fikra mbalimbali juu ya jiwe hili na hii familia ya huyu mzee Kakuru. Twende pamoja. Na watu wengi wamekuwa na tamaduni za kwenda kulitembelea eneo hilo na kuweza kuzungumza na mzee Kakuru Makorokoro ambaye ni kiongozi wa familia au ukoo huo ambao unamiliki jiwe linalocheza. Mzee huyo alibainisha kuwa jiwe hilo limekuwepo katika kisiwa cha Ukara kwa karne na karne, ilikuwa inamilikiwa na ukoo wa familia ya Makorokoro, na kucheza kwake ikiwa ni ishara ya kuenzi mila na tamaduni zao ambazo zimekuwepo kuanzia enzi na enzi za mababu zao. Hivyo wao pia wamelisi kutoka kwa vizazi vilivyopita vya ukoo huo ama ukoo wao. Mpenzi mtazamaji, tofauti na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo, pia kuna nyayo ya binadamu ambayo ipo katika jiwe hilo, imepelekea kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika na kuliona jiwe hilo. Na pamoja na kuwa jiwe hilo limekuwa moja ya kivutio kikubwa cha watalii katika kisiwa hicho cha Ukara, lakini kuna mengine mengi ya ajabu katika kisiwa hicho. Kama njia fupi ya kufika katika jiwe hilo, wanawake hawaruhusiwi kupita, hivyo wanapaswa kuzunguka njia ndefu kufika katika eneo hilo la jiwe linapocheza. Mpenzi mtazamaji, hivyo basi inakupasa kama endapo utapata wasaa wa kwenda kutembelea, na ukiwa pengine labda na ndugu yako wa kike, muwe makini muweze kufata yale ambayo yanahitajika kuzingatiwa. Katika kisiwa hicho kuna sehemu ya maji ya ziwa ambayo wakazi wa hapa wanasema maji yake hayachemki hata ukichemsha siku nzima hayo maji. Mpenzi mtazamaji, pengine unaweza ukajifikiria na ukawaza mengi, kwa nini unapotaka kuchemsha hayo maji na hayachemki, na pengine unaweka moto wa kutosha. Lakini wataalamu wa mambo wanasema hivi vitu ni vipo na vinatokea. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na ajabu la mwisho ambalo watu wengi waliotembelea waliweza kusimuliwa kutoka kwa huyo mzee kisiwa hicho ni kuwa kuna mti ambao jani lake likianguka katika ziwa, jani hilo linakuwa mamba. Hivyo inaweza ikapita miaka na miaka, upepo ukawa mkali ukapiga, na hakuna jani kutoka katika mti huo ulio karibu na ziwa likaweza kudondoka katika ziwa hilo. Na hayo ni maajabu tu. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa makala yetu fupi na tamu ambayo najua leo imekwenda kukufunza na imekujenga. Na kwa makala nyingine kama hizi tamu kabisa unazipata Fadhaget TV. Hivyo basi subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila kinachojiri.
Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.